Siku ya 11 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ameendelea kuwa mwema. Siku hadi siku tumeendelea kuona mkono wake, mkono wake wenye nguvu. Ameendelea kujibu na kusikia maombi yetu. Ikiwa bado hujapata majibu ya maombi yako, usikate tamaa, endelea kuomba, Bwana atakutendea. Na unajua Mungu wetu anasema ikiwa utapata muda na sauti ya kuomba, Bwana atapata muda na sauti ya kujibu. Haya ni maneno ambayo nabii wa Mungu Ellen White ameandika. Msikilizaji, unapofua nguo, lengo lako ni ile nguo itakate. Lakini wewe ni shahidi ya kwamba unapofua ile nguo, sio nguo pekee inayotakata, hata mikono yako pia inatakata. Unapomaliza kufua nguo, utaona mikono yako imekuwa mizuri, mikono yako imekuwa misafi na mikono yako imekuwa milaini. Lengo lako halikuwa kusafisha mikono yako, lengo lako lilikuwa kusafisha nguo ambazo ulikuwa unazifua. Msikilizaji, hivyo ndivyo ilivyo unapojitoa kufanya kazi ya Injili. Hivyo ndivyo ilivyo unapojitoa kuwaombea wengine. Na kutia moyo siku ya leo, katika siku hizi 40 za maombi, Bwana anakukumbusha ya kwamba wewe ni balozi wake, anataka umtangaze kwa watu wasiomjua. Katika siku hizi 40 za maombi, endelea kuombea wengine kwa kadiri ambavyo unawaambia wengine habari za Bwana. Wanaonufaika sio wale tu unaowaambia, lakini mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Na kadiri ambavyo unaendelea kuwaombea wengine, unapofanya maombi kwa ajili ya wengine, mnufaika wa kwanza sio wale unaowaombea, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Na kutia moyo msikilizaji, siku ya leo omba kwa ajili ya Mungu kukutumia katika kuifanya kazi yake. Msikilizaji, omba kwamba Mungu akupatie watu ambao utakuwa unajifunza pamoja nao masomo ya Biblia. Msikilizaji, na kutia moyo siku ya leo, omba kwa ajili ya ndugu zako na dada zako walioko China ambao wanapambana chini ya mateso ya kidini. Siku ya leo ombea waumini walioathirika katika mafuriko kule Durban na Afrika ya Kusini na kule Ufilipino. Pamoja na hao, ombea watu mbalimbali ambao wanapitia vipindi vigumu katika maisha yao. Baba mwema, leo ni siku ya 11 katika siku 40 ambazo tumechagua kukaa miguuni pako. Asante kwa sababu unasikia maombi yetu. Leo tena Bwana tunakuita. Leo tena Bwana tunaliitia jina lako. Mfalme wa amani, tusikie. Angalia msikilizaji yule mahali pale alipo, anamimina moyo wake kwako. Yesu, ingia kwake. Wewe ambaye unaweza kusoma mioyo ya watu, soma mioyo yetu, tupatie mahitaji yetu, tujibu maombi yetu. Na Bwana, pamoja na baraka zingine tele ambazo utatupatia, tuwezeshe tukawe watumishi wako, tuwezeshe tukawe vyombo vyako vya kuitangaza injili yako, ili hatimaye watu wako wakujue na hatimaye wawe tayari kwa ajili ya marejeo yako ambayo yamekaribia sana. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba